Karibu, leo tunajifunza jinsi ya kuseti kinanda aina ya FX20, FX20. Hiki ni kinanda chenye nguvu kuliko vinanda vyote. Vinanda vyote FS70, FX10, EL90 nini, huyu ndio baba yao huyu. Kwa hiyo kinanda hiki huwa kinafaa maeneo makubwa sana kama maeneo ya hija, vituo vya hija, kwa sababu kina nguvu na kinaweza kusikika umbali mrefu sana. Kinanda hiki ni full pedal, pedo zake ni za mbao, ni full pedal, kwa hiyo kinaonekana kama unavyokiona hapo. Kinanda hiki pia oktava zake jinsi zilivyokaa, imekaa kama za kuchezea classic music. Yaani umeona jinsi kilivyokaa, kimenyooka. Alafu batani ni nyingi. Vile vingine huwa vinaishia hapa oktava 4 tu, oktava 5. Hiki kina 1, 2, 3, 4, 5. Vile vingine EL90, FS ngapi vinaishiaga nani oktava 4. Pia kina lead kama unavyoiona hapa. Sasa tunajifunza jinsi ya kukiseti. Kama kawaida tunaenda upande wa kulia, wa kushoto. Tunaanza na upande wa kushoto ili uelewe zaidi. Hapa ndio biti zinapopatikana. Hapa ndio biti zinapopatikana. Biti kama kawaida, kama vinanda vingine vyote. Hapa chini ni auto variation za biti. Hapa ndio tempo yake. Hapa ni jinsi ya kuongeza volume ya hiyo biti. Hapa ni kuibalance isikike hii za kiki sana. Mfano umeona eh? Kwa hiyo ukienda chini inasikika kiki sana, ukienda juu inasikika zile ngoma nyingine kama hi hat na kadhalika. Alafu hapa ni auto variation. Auto variation inamaanisha biti unaweza ukaweka biti, kinanda hiki unaweza ukaweka biti ikasikika zaidi ya mara 4. Ikasikika kama biti ya kwanza, 2, 3, 4, lakini mdundo ni ule ule, ile unakuwa una vary. Umeona eh? Umeona eh? Yes. Tunaendelea na vitu vingine. Hapa ni sauti, sehemu imeandikwa upper combination kama kawaida, kama vinanda vingine vilivyo. Hapa ni orchestra. Hapa ni special preset. Hapa ni custom voices. Alafu ukija hapa ni ngazi ya chini, kuna hapa combination, kuna hapa na lower combination, alafu kuna lower orchestra, alafu kuna special preset. Alafu hapa ndio ensemble, sehemu ya kuchanganya sauti zote zisikike. Hapa pakiwa off inamaanisha huwezi, kinanda hakilii. Umeona eh? Hamna kitu. Kwa hiyo hiyo ndio inayosaidia. Hii sehemu inaitwa pattern. Hiyo inaitwa pattern. Hapa inaitwa rhythm chord. Kinanda kinalia kama ngoma, yaani ni sauti lakini inakuwa inalia kama ngoma. Mfano sikiliza kwenye hiyo rhythm chord. Mfano sikiliza inakavyolia. Umeona eh? Ndio kazi ya huyu. Huyu ni auto arpeggio. Arpeggio nimeshaelezea kwenye vinanda vingi, sitaki nirudie tena, ila huwa inalia kama hivi, italia hivi. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza kwenye kuchambua upande wa kule. Sasa tunakuja hapa kwenye hii lower keyboard. Hii inaitwa solo keyboard. Kwenye solo keyboard hapa ndio unapata hizi sauti za hapa. Hii ni ngazi ambayo unapiga kwa kidole kimoja, ndio maana inaitwa solo. Huwezi ukaminya batani mbili kwa wakati mmoja au tatu. Hata upige zote zitasikika moja tu. Utakayoanza kupiga ndio itakayosikika. Okay. Sasa hapa kuna sehemu yake ya kukisetia, kuna sehemu inaitwa detune, ile sauti unaibadilisha ladha, inakuwa kama inapinda mfano. Umeona eh? Kuna solo cop, solo to upper. Inamaanisha hizi sauti za solo hizi unaweza ukazifanya zikasikika kwenye ngazi hii ya juu. Zikasikika ngazi hii ya juu badala ya ngazi ya hapa tu kwenye solo, ikawa inasikika na huku pia. Umeona eh?
Alafu kuna sehemu imeandikwa transpose. Hii transpose ndio sehemu ya hii solo kuitranspose. Mfano normal. Kwa hiyo unaweza ukaishusha au kuipandisha, inategemea tu unatakaje. Mfano unaweza ukapiga kinanda ngazi nyingine, lakini kwenye solo ukapiga ufunguo mwingine kabisa. Kwa hiyo ndio maana yake ndio hiyo. Kinanda hiki jinsi kilivyo tunavyokiona huku kuna nini? Kuna taa. Kuna taa kama unavyoona. Kuna expression na panel light. Hii expression pedal kazi yake ni mfano hapo nimefungua hii ya mguu mpaka mwisho, ndio maana vinawaka vyote. Nikipunguza itafanya hivi. Umeona eh? Alafu hizi ndio taa. Umeona kama hapo kuna giza, nikiwasha ndio utaona mwanga kama hivyo. Mwanga unawaka huko kama unavyoona. Nahisi umenielewa. Kitu kingine kilichoongezeka kwenye kinanda hiki, kuna vitu kama hivi vya huku pembeni. Kuna vitu vya pembeni huku vinaitwa play assist, kama vinanda vingine vyote vipo, jinsi ya kuseti key, hapa combination, hapa orchestra, hapa special na kuendelea. Alafu kitu kingine cha kipekee kabisa kilichoongezeka huku ni hiki hapa, hiki kama unavyokiona. Hiki ni cha kuseti sauti za juu na hiki ni cha kuseti sauti za chini kwa kutumia lever. Zile inaitwa lever combination hii na huyu lower combination, huyu wa chini lower combination. Hawa ndio wanaokuja kuseti hapa kwenye hiki kibox hiki. Kwa hiyo kama hujui pale, inamaanisha huwezi ukaseti hiki kama kawaida. Sorry, kinanda kilizima, kwa hiyo ndio maana umeme ulikuwa umekata, umerudi. Jinsi ya kuseti hii ni kama tu nilivyoelekeza kwenye vinanda vingine vile. Unaweza ukarejea FS 30 na FS 70, ndio hii inavyofanya kazi. Unasetia kwa kutumia lever combination pale. Alafu kingine ambacho kimeongezeka kwenye kinanda hiki ni kama unavyoona, sauti hapa zipo 1 2 3 4. 1 2 3 4. Alafu unaweza ukachanganya na solo keyboard ikalia. Kwa hiyo unaweza ukaliza sauti tano kwa wakati mmoja. Alafu ukija ukichanganya na hii special preset, ukija ukichanganya na nani na hizi preset na inaitwa effect. Hizi effect kama symphonic na tremolo, ukija ukichanganya nazo sauti inabadilika ladha kabisa. Sasa nikufundishe jinsi ya kutengeneza sauti nzuri. Mfano, umeona sauti hii hapa. Sauti hii nimeipataje? Nimechanganya memory 1, alafu nikaja nikachanganya kwenye orchestra nikaweka string 2, nikambalance sehemu fulani sijaweka mwisho. Alafu nikaja nikamchanganya mwingine anaitwa special preset nikamweka katikati. Alafu kwenye lead nikaweka violin. Umeona eh? Nikaweka violin katikati. Kwa hiyo taa zote za juu nikafanyaje? Kwenye ensemble hapa nikaja nikawasha zote. Ngazi ya chini nayo nikachagua combination lever, nikaja kuchanganya na string, alafu nikaja kuchanganya na acoustic guitar, ndio sauti ikawa inalia hivi. Hapo tayari. Sauti nyingine ambayo nilitengeneza kwa kinanda hii ni hii hapa. Hii nimeisetia kwa kutumia lever combination. Combination hapo lever combination nikachanganya na string namba 3, nikachanganya na harpsichord, nikachanganya na clarinet. Alafu chini nikaweka combination, nikachanganya na string 1, Nikachanganya na harpsichord, nikawasha zote hizi kwenye ensemble nikachanganya, ndio maana sauti inalia hivi unavyosikia. Kwa hiyo sauti hii sasa kwenye harpsichord ndio kama unavyoona hivi kwenye hiki kibox jinsi nilivyo kiseti ili sauti zikae vizuri. Nimeseti hivi. Sauti ukiweka kwenye lever combination lazima uje ukiseti. Nimeseti nikaweka hivi kama unavyoona hivi. Nahisi umenielewa. Kinanda hiki kinapatikana Abasia ya Peramiho ndani ya parokia ya Peramiho. Kwa hiyo asante kwa kusikiliza, tutakutana wakati mwingine kwenye vinanda vinavyofuata. Kinanda hiki nimekielezea kwa kifupi kwa sababu ni sawa na FS 70, ni sawa na FS 30, 50. Kwa hiyo kama vile unavijua, hiki kinakuwa ni rahisi zaidi. Asante kwa kusikiliza.